Info Channel. Subscribe now.
Maiki imewaka, maiki ya tuko vizuri? Yes, tukiwa kwenye msiba wa Lemutus, kwanza ni kupe pole, ni moja kati ya watu ambao ulikuwa nao karibu hususan kwenye burudani, michezo na kila kitu, lakini binafsi unaweza kusema Lemutus kuondoka kwake kumekugusa kwa kiasi gani haswa?
Mimi Lemutus amenigusa sana. Kwanza rafiki yangu sana wa karibu. Ni mtu ambaye haiwezi kupita mwezi hatujawasiliana. Hatujawasiliana tukataniana. Kwa ni mtu ambaye tulikuwa tunakutana mara nyingi. Kuna kijiwe chetu pale Leaders pale, kuna mtu ameweka kibanda cha juisi pale. Kwa hiyo utakuta pale tunakutana pale, tunaongea, tunabadilishana mawazo, tunakunywa juisi. Kwa hiyo kile kijiwe kidogo kitapungua nguvu. Tulikuwa kile kijiwe tunakipenda sana mida ya saa 9, 9 saa 10. Kwa hiyo ni sehemu ambayo watoto wengi tu au watu wengi tu wa mjini, wafanyabiashara, wana michezo, watu wa burudani, watu wa film, tulikuwa tunakutana pale. Tunakunywa juisi, tunaongea mawili matatu, kila mtu anachukua ustaarabu wake. Kwa hiyo kwangu mimi ameniumiza sana, lakini huwezi kupinga maamuzi ya Mungu na kila mtu atauonja mauti. Ndio ile neno tunalosema sio Waislamu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kila mwanadamu atauona mauti. Kwa hiyo
Kabisa. Nje ya kufahamiana naye kwenye masuala mengine hayo ya burudani na namna ambavyo mlikuwa mnahusiana kimaisha, pia alikuwa ni mwanamichezo mwenzio, mlikuwa wote na mpaka yeye anamaliza mwendo tunafahamu alikuwa ni mwana Simba. Binafsi ameondoka, hajaishuhudia timu yake pendwa kuchukua mataji kwa misimu hii miwili ya hapa mwishoni, na huu ukiwa ni moja kati ya wajumbe ambao wako ndani ya Simba. Binafsi
tuliongea na Lemutu siku chache hivi kama mwezi, ananiambia Asha, tujaribu kusajili vizuri. Sasa hivi uongozi uko vizuri, tusajili vizuri, tupate wachezaji wazuri wa kuongezea pale ili tuweze kuongeza nguvu ya Simba iweze kufanya vizuri. Ndio maongezi yetu alikuwa ya mwisho ya kutaniana taniana, basi tukaishia hivyo. Na cha mwisho kabisa alinipigia simu akanambia leo alikuwa na Christina George ambaye alimtajwa ni rafiki yake wa karibu. Ambia leo na hamu ya kutaka kucheza Twanga Pepeta, wako wapi Twanga Pepeta? Tunataka kwenda. Nikamwambia leo anapiga mbali. Wapi mbali ya kufikika huko? Nikamwambia Lemutu si hapana, kwa wewe hutaki uende sehemu za mbali mbali, ila wanapiga mbali. Nikamwelekeza, nikamwambia bendi fulani iko sehemu fulani nenda. Akamwambia mimi sitaki, mimi nataka kwenda, nataka Twanga Pepeta. Alafu nataka show ambayo unaandaa wewe ndio nataka niende. Nikamwambia basi nikiandaa show nyingine kubwa mimi nitakwambia uje. Na mara nyingi huwaga namtumia clip kama kuna concert za Twanga Pepeta namtumia, kama kuna tangazo la Twanga Pepeta namtumia. Wakati mwingine namwambia njoo Gwambina, anakuja kusikiliza muziki, anakaa kidogo, akimaliza anaondoka.
Yes, mama yangu, nje ya msiba tunafahamu wewe ni moja kati ya wajumbe ndani ya Simba. Binafsi rai yako kwa wana Simba mara baada ya kumalizika msimu huu kuelekea msimu unaofuata ni ipi hasa? Tunafahamu kwamba mmekosa mataji yote ambayo mlikuwa mnashindania msimu huu.
Mimi huwa na kitu kimoja, ambacho kinakuwa ni heshima. Unajua mwenyekiti wangu wa Simba alishatoa statement ya club. Sasa mwenyekiti wangu wa board na yeye pia alishatoa statement ya club. Sasa mimi nikiongea zaidi ya yale alishaongea mwenyekiti wangu Salim Try Again, nitakuwa nakosea heshima ya bodi ya Simba. Kwa sababu na tabia moja, akishaongea mwenyekiti ndio inakuwa kauli moja ya klabu. Kitu ambacho nataka kuambia wana Simba watulie, wamsikilize mwenyekiti wa bodi ya Simba Sports Club ameongea nini, alafu wao waangalie utekelezaji ambao utakaokuja kama alivyoahidi wana Simba. Zaidi ya hapo siwezi kuongea kingine chochote zaidi kile alichokiongea mwenyekiti wangu kwa wanachama na wapenzi na mashabiki wa Simba Sports Club.
Yes, mwenyekiti amezungumzia zaidi mikakati iliyoko ndani ya Simba kuelekea msimu ujao, lakini binafsi tunashuhudia sasa hivi kumekuwa na kupungua kwa wanasimba wanajitokeza viwanjani kushuhudia mechi zenu. Binafsi unawaeleza nini wanasimba kuelekea kwenye mechi hizi ambazo zimesalia kuelekea msimu unaofuata?
Nataka kuambia kwamba Simba ndio ya kwetu, Simba ndio yetu, ifanye vizuri ndio yetu, ifanye vibaya ndio yetu. Kwa hiyo tuendelee kuwa kitu kimoja, na tumemsikiliza mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba alivyoongea. Kwa hiyo ninachosema, Kisha ongea mwenyekiti, sisi wanachama, na mimi ni mwanachama, na mimi ni mpenzi, na mimi ni shabiki, tuendelee kuipa Simba matumaini kama alivyosema mwenyekiti wa bodi Salim Try Again.
Una neno la pongezi kwa mtani?
Mimi neno la pongezi, kwani yeye katupongeza?
Awapongeze kwa lipi? Amechukua ubingwa.
Anauliza mpira ulivyo lazima mpongezane. Kwani una maana yeye Simba yeye alikuwa anafungwa tu siku zote? Yeye kanipongeza? Angelipongeza basi hata ile kucheza na Ruvu Shooting. Kanipongeza. Akinipongeza mimi nitampongeza. Ndio ilivyo.
Lakini kuna namna ya kuonyesha uungwana, kwa maana tayari ameshatawazwa kuwa bingwa.
Kwani unaambia watu wa Simba sio waungwana?
Si ndo pongezi hizo kwa mtani?
Anakuuliza kwani unaambia watu wa Simba sio waungwana?
Waungwana.
Tutaangalia mechi.
Mechi ya kimataifa.
Tunaendelea kwa kutazama.
Ndio.
Tunaendelea kuzitazama mechi, tutaangalia mechi. Sawa.
Basi mimi ni kushukuru, lakini binafsi ungeweza kumaliza vipi kwa wanasimba ambao kama mioyo yao imepondeka hivi kuelekea msimu unaofuata?
Kama ni mwana Simba, of course kila mtu ana kitu moyoni, lakini niwaambie tu wana Simba wote tumsikilize mwenyekiti wetu amezungumza nini.
Lakini binafsi unashiriki vipi kumshauri mwenyekiti kuelekea msimu unaofuata?
Ninachomshauri mwenyekiti ndicho kile ambacho ameshakiongea.
Tayari mshamaliza.
Tushamaliza.
Wanasimba tarajia usajili wa maana,
Ameshaongea mwenyekiti, mimi siwezi kurudia maneno. Kishaongea mwenyekiti, katoa taarifa ya umma.
usajili mzito.
Sijui tutegemee. Sasa mwenyekiti, nimekwambia wewe unataka nini tena wewe mtoto jamani?
Bareke mnaendelea naye.
Kwa heri. Unataka nenda kwa Ahmed Ally atakwambia.
Gangana Infoz Channel, subscribe now.